Mtazamaji wa Bongo Touch ambaye kwa sasa hivi unaitazama Bongo Touch na kuichagua kabisa kwa channel yako number 1 katika YouTube ambayo unazidi kuifuatilia zaidi. Nikuulize tu swali, ulishawahi kumbebea baby mama wako? Wewe ambaye ni wa kiume unanitazama, nazungumza na wanaume wa kaka. Ulishawahi kumbebea baby mama wako pochi? Sidhani kama ulishawahi kufanya hivyo. Basi hakikisha kabisa unafanya hivyo, unambebea baby mama wako pochi. Alafu mimi nataka nikudondoshie story ambayo kwa sasa hivi imezidi zaidi kuzua gumzo kwa sababu haijawahi kutokea. Tunamzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz, celebrity wa TZ, mwanamuziki kabisa wa kizazi kipya, nyota wa kizazi kipya Diamond Platnumz, ambaye kwa sasa hivi anazidi kukinukisha kinomanoma na show mbalimbali ambazo anazifanya za Wasafi Festival. Sasa namzungumzia Diamond kulingana na jinsi ambavyo ameweza kufanya na kuonyesha utofauti uliopo kwa mwanaume kumheshimu baby mama wake na kumfanyia kitu fulani hivi amazing. Diamond Platnumz aliweza kumbebea baby mama wake Tanasha Donna pochi. Hivi umenielewa? Aliweza kumbebea baby mama wake Tanasha Donna pochi, na ni kitendo ambacho hajawahi kukifanya kabisa mwanakaka Diamond Platnumz. Hajawahi kukifanya kabisa, wala hajawahi kumbebea mpenzi wake yote yule ambaye amewahi kuwa kwenye mahusiano naye pochi. Lakini imekuwa kwa mara ya kwanza kabisa kwa Tanasha Donna, yeye ameweza kumbebea pochi na akaweza kuzunguka nayo na watu wakamuona, na akiendelea kuonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo anajivunia kuwa na mwanadada Tanasha Donna. Hii story ambayo nimekusogezea ndio maana nikakuuliza, wewe ulishawahi kumbebea baby mama wako pochi? Nazungumza na wakaka pamoja na wanaume. Alafu pia we mdada ambaye hujawahi kubebewa pochi na baby baba wako, jiulize, hivi ni kweli ananipenda? Lakini si kwamba ndio kigezo kizima cha kuonyesha ni kwamba eti unapendwa, no. Lakini ukikaa ukaona mwanaume ameweza kumbebea mwanamke pochi, amini kabisa hapo kuna mahaba mazito mazito kweli kweli, kwa sababu kwa wanaume tunawafahamu hawa wapa kibongobongo ni vigumu sana. Kwa hiyo ukiona mwanaume kabeba pochi ya mpenzi wake namna hiyo, ujue kiukweli mwanamke huyo anapendwa sana. Na pia tunamzungumzia Uncle Shamte ambaye aliweza kuhudhuria kwenye hiyo party ya baby shower ya mwanadada Tanasha Donna, akaweza kabisa kufunguka na kumpongeza vizuri sana Diamond Platnumz kwa alichokifanya. Pia mama yake Dangote aliweza kumpongeza na akasema, ni kweli mwanangu, nimeona utofauti na unampenda sana huyu binti kwa sababu design fulani ameonyesha kitu cha heshima. Kwa hiyo mama Dangote alifunguka mengi sana, akasema sasa hivi yeye yuko proud na mtoto wake kwa vitu ambavyo anavifanya na amebadilika. Ana uhakika kabisa hawezi tena kuchiti wala kuondoka kabisa kwa mwanadada Tanasha Donna kwa sababu amemshika kunako. Hivi unaelewa, amemkamata sawa sawa. Na ndio maana Diamond Platnumz alizungumza na akafunguka ya kwamba Tanasha Donna sasa hivi amemtuliza kama maji ya mtungi. Ndio maana ametulia, hataki kupepesa pepesa macho huku na kule. Yaani kwake yeye ametulia. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya Tanasha na yeye ni kutulia na kuendelea kabisa kuhakikisha anafanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunazungumzia Facebook, Instagram, alafu pia na Twitter na apps mbalimbali. Watu wakizidi kumpongeza mwanakaka Diamond Platnumz kwa kile alichokifanya, kuonyesha kabisa hatua ya kishujaa kuweza kumbebea mwanamke wake ambaye anamkubali sana pochi, na ni uhalisia kabisa. Katika ile party nzima Diamond Platnumz ndiye aliweza kufanya kitu kile peke yake, ndiye tu aliyeweza kumbebea Tanasha Donna pochi, na ni kwa muda mrefu. Yani hakumshikia tu akaiachia, hapana. Aliibeba kwa masaa mengi sana, akaweza kukaa nayo, akaweza kupiga picha nayo, pia akapiga na macelebrity mbalimbali, ameshikilia ile pochi ya baby mama wake na vitu vingine kama vile pale ambavyo aliweza kuvifanya ambavyo vilionyesha utofauti. Tukifanya throwback time, tukirudisha siku nyuma za maex wa Diamond Platnumz, hakuna mpenzi hata mmoja wa Diamond Platnumz aliwahi kubebewa pochi. Tunamzungumzia Zari the Boss Lady, Wema Sepetu pamoja pia na Hamisa Mobetto. Haijawahi kutokea, lakini baby mama wake huyo sasa hivi tunamzungumzia Tanasha Donna, mwanamke kutoka Kenya ambaye amemkosha Diamond Platnumz, ameweza kubebewa pochi for more than 3 hours. Yani amembebea zaidi ya masaa matatu. Yani ile pati nzima alikuwa tu yuko na ile pochi, ingawa kuna sometimes hakuwa nayo, lakini aliweza kuhakikisha kabisa baby mama wake achoki. Maana kwanza kambebea mtoto wake, kambebea baby boy wake. Kwa hiyo nini sasa amchoshe tena na wakati yeye yupo alafu hajabeba chochote? Kwa hiyo akaona amsaidie tu baby mama yake, maana anamkubali alafu anampenda kinoma. Hivyo ndivyo inatakiwa, na hayo ndio mahusiano. Kwa hiyo hili limeleta gumzo sana na watu wakafunguka Mengi sana, mafans mbalimbali waka drop comments na wengine wakawa wanauliza ni kwa nini Diamond Platnumz amefanyia hivi Tanasha kampanini Diamond. Usiulize kampanini, ndo mtoto ambaye au ndio mwanamke ambaye Diamond alikuwa anamtafuta, mtoto fulani hivi ambaye amekaa kidadi zaidi, anaweza kabisa akaelewa ni kitu gani ambacho Eman anahitaji kupatiwa. Kwa hiyo Diamond Platnumz, kuachilia mbali sifa ambazo amemwagia Tanasha kuanzia alivyoanza kuwa naye kwenye mahusiano mpaka sasa hivi ni nyingi ambazo tukifunguka sasa hivi kiukweli nitaacha kusogezea story tamu kama hiyo hapo ambayo sasa hivi na make it line kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sifa kedekede ambazo Tanasha anazidi kuzipokea na vitu ambavyo Diamond Platnumz anamfanyia ni reality kabisa na ni uhalisia, inaonyesha kabisa ya kwamba kile alichokiahidi mwanakaka Diamond Platnumz ya kwamba sasa hivi hatopepesa tena macho kwingine wala hatopaa tena kama ndege, bali atahakikisha kabisa ya kwamba anatulia. Maana unaambiwa siku zote ndege wafananao basi huwa wanaruka pamoja. Kwa hiyo Diamond Platnumz sasa hivi anaruka na Tanasha, hataruka tena peke yake kwa sababu amepata mtu ambaye wanafanana, wanaendana kitabia, wote wana plani na wana future ya kufanya kitu kimoja. Lakini utofauti unatokea tu ya kwamba Tanasha Donna ni tofauti na ma-ex wa Diamond Platnumz. Ndio maana hata mwanakaka Diamond Platnumz anavutiwa kutulia naye, maana amletei drama, ampi headache. Yani cha kufanya ni kwamba yani hadi Diamond anashtuka, anasema mbona huyu ametulia, anafanya hiki anijaji. Ndio ndivyo inatakiwa. Mtu umeshamwambia unampenda, unastiki naye kwa sababu ni wa kwako peke yako, unaelewa eh? Maana ameona wengi, si kwamba wewe ndio wa kwanza au mzuri zaidi ya wengine ambao wapo duniani wazuri, no, lakini ameona wewe ndio mnaendana, alafu unaweza kukidhi yale anayohitaji, alafu pia unaweza ukamficha zile weakness zake, wewe unaweza ukazifanya zikawa ni kitu kizuri zaidi. Yani zile weakness ambazo anazo Diamond Platnumz, mwanadada Tanasha Donna huwa anaziziba kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ameona ni mtu fulani hivi mzuri sana wa kustiki naye na wa kustay, ambayo atamsogeza na wataendelea kuitengeneza familia. Pia kitu kingine ambacho Diamond Platnumz alizidi kukiwakisha kinomanoma katika ile party ambayo iliweza kufanyika, tunazungumzia baby shower, ni kufunguka zaidi na kuzungumza kabisa ya kwamba yuko tayari kufanya chochote juu ya mwanadada Tanasha Donna ili mradi tu asimkose, alafu pia asimkosee. Yani kuna kumkosa mwanadada asiondoke mbali, alafu pia akimkosea yani yuko tayari kufanya chochote tu ili asije akaran. Ndo hayo ambayo alifunguka mwanakaka Diamond Platnumz. Na design fulani hivi kama watu wanazidi kujiuliza na kuumiza vichwa, lakini haina haja ya kuumiza kichwa sana kwa sababu ndo story, ndo ma celebrity, ni wasanii. Na siku zote msanii lazima awe na mastori kibao, maneno yawe mengi, lakini yeye Tanasha anavumilia yote afu anasonga mbele. Kuachia sintofahamu na kuwaacha mafans na watu mbalimbali kubaki kuwa na mshangao, hata na macelebrity waliokuwa kwenye party ile ya baby shower wakazidi kusurprise na kutamaki kusema du, mbona Diamond Platnumz hajawahi kufanya kitu kama hichi, lakini leo amefanya. Ndio amefanya kwa sababu anamuelewa baby mama wake, alafu ndiye mtu ambaye amemchagua aishi naye kwenye maisha, alafu wastiki watengeneze familia. Nitoe shout out kwa kwamba unazidi kutenga time yako na kuifuatilia Bongo Touch kuanzia day 1 mpaka sasa hivi. Drop comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekusogezea inayomhusu mwanakaka Diamond Platnumz. Funguka uniambie Diamond Platnumz amefanya kitu sahihi sana, alafu pia usizungumze useme Tanasha kampa nini jamani, huyo mkaka mbona hataki kumwacha? Yani amekuwa kama zezeta, sio utani, amekuwa kama design fulani, yani pale amefika, yani inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo amempata mwanadada ambaye yuko vizuri, alafu wameendana, alafu wataendelea kutengeneza vitu vizuri sana. Comments yako wewe pia itaweza kusaidia kutambua zaidi ni kitu gani na wewe umeweza kuobserve na umeweza kukijua kuhusiana na hii relationship au mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Pia vile vile ningependa sana uweze kufunguka uniambie hivyo ulishawahi kubebewa pochi na mpenzi wako? Alafu pia kama wewe ni mwanaume, tunazungumzia wakaka ambao wanaitazama Bongo Touch, hebu funguka niambie ulishawahi kumbebea mpenzi wako pochi? Kama hujawahi, hakikisha unafanya hivyo ili upendo uendelee kuongezeka. Unamfanyia tu, unajua mwanamke ni kama mtoto vitu vidogo vidogo tu ukimfanyia, yani anaona mimi ndo mimi, wengine nini mafisi. Ndo hivyo sasa, hakikisha kabisa una stick, una stay na baby mama wako au baby baba wako, uendelee kumshawishi shawishi akubebee kipochi, na wewe Pia mkaka, endelea kumshawishi bebi mama wako kwa kumbebea bebea kipochi kidogo tu, si lazima awe amelemewa, no. Hata kama hajabeba chochote, msapoti, mbebee kile kipochi, umwache atembee free, unakuwa bodyguard wake. Inakuwa ina sound mzuka sana ukifanya vile. Ukiniita nia na unakuwa umetisha kinomanoma, umeelewa eh? Alafu unakuwa umesaundi mzuka. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, tomorrow again is the day, na nitakusogezea mastori mengi ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii. Mimi sina la ziada, tukutane another time katika mjengo, umeelewa eh? Endelea kutouch na Bongo, usiondoke. Hakikisha unafanya subscribe ya channel ya Bongo Touch, una turn on notification, una share story na wana ambao unajua wana umuhimu wa kuipata story kama hii hapa tamtamu. Alafu pia ushare na wale ambao unajua hawajawahi kabisa kuwabebea mabebi mama wao au hawajawahi kubebewa pochi, ushare nao ili waone na watambue uthamani ambao upo kwa pale ambapo utambebea mpenzi wako pochi. Inakuwa ina saundi mzuka, alafu mwanamke anajihisi kama yeye ndo yeye, kwa hiyo itakuwa umesaundi mzuka sana. Bye bye.